Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Haya ndugu zangu wa Tanzania, tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 imefika. Timu yetu ya soka ya wanaume Taifa Stars inakwenda katika mechi ya marudiano na timu ya Congo DRC katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mechi ya kwanza jamaa walitupiga bao 1-0 kule kwao Kinshasa kwa tabu sana. Sasa wanakuja kwetu, wanakuja kuingia kwenye mfumo. Tuje tuwaoneshe kazi, tuwaoneshe soka la Bongo, soka la Tanzania. Naomba ndugu zangu wa Tanzania tujitokeze kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia Taifa Stars katika pambano lake la marudio dhidi ya Congo DRC. Katika kusupport, kuunga mkono, kuwapenda, kuwatia moyo wachezaji, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kulipia tiketi 20,000 za mzunguko wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mungu atupe nini? Kazi ni kwako shabiki, kuja uwanja wa Benjamin Mkapa kuishangilia timu ya taifa, Taifa Stars. Hutalipia kwa sababu mama amelipia tiketi 20,000 za mzunguko. Karibuni tujae wengi. Ni mechi muhimu kupata ushindi dhidi ya Kongo kwa sababu tunahitaji kujihakikishia nafasi ama kupata tiketi ya kufuzu AFCON mwaka 2025 kule Morocco. Tunataka 2027 tutakapokuwa wenyeji wa AFCON tuwe wenyeji ambao tumeshiriki AFCON mara mbili mfululizo, na hiyo itakuwa ni mara ya tatu. Kwa hivyo Taifa Stars wanahitaji kutiwa moyo. Sisi kama wachezaji namba 12 twende tukajaze uwanja wa Benjamin Mkapa, tuishangilie timu yetu mwanzo mpaka mwisho. Mechi inaanza saa 10 jioni na mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Mambo si hayo bwana. Goli la mama pia litakuwepo. Hutaki uje muone Mheshimiwa Waziri Mkuu akikabidhi goli la mama kwa mara ya kwanza? Karibu uje ushuhudie Taifa Stars wakimnyoa Kongo, Batu ba Kongo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sote tuungane tushangilie mwanzo mpaka mwisho ili wachezaji wetu wapate moyo, wapate nguvu, na wakipata nguvu watapata matokeo, tutapata heshima kwa nchi yetu. Kumbukeni, michezo ni furaha, lakini michezo ni uchumi, michezo ni ajira. Na sasa tupo katika biashara ya michezo, ajira kwenye michezo na uchumi kwenye michezo. Tuungane pamoja ili ndoto hii iweze kufanikiwa. Tukutane Lupaso.